Hujambo na nikukaribishe mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas linasema kwamba Marekani imekuwa mshirika wa mauaji katika watu wa Palestina katika eneo la ukanda wa Gaza. Wanaharakati hao wa Kipalestina Hamas wamesema hatua ya Marekani ya kutumia kura ya turufu dhidi ya maazimio ya Umoja wa Mataifa inaifanya kuwa mshiriki wa jinai za utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza. Marekani inashiriki katika kuwaua watu katika Gaza. Marekani inatoa silaha kwa Israel kuhakikisha watu wa Gaza wanauawa, lakini haina huruma juu ya watu katika eneo hilo badala ya kupambana na Hamas. Hamas imesema katika taarifa yake kwamba inakaribisha taarifa ya wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ukiondoa Marekani ambayo ilitaka kusitishwa kwa mapigano mara moja kupitia makubaliano ya kudumu na yasiyokuwa ya masharti huko Gaza ili kuruhusu msaada usiokuwa wa kikomo katika eneo hilo la Palestina na kukomesha njaa. Harakati hiyo ya wapiganaji wa Kiislamu ya Hamas imeeleza bayana kuwa utawala wa Israel unatumia njaa kama silaha, kitendo ambacho ni haramu na ni marufuku katika sheria za kimataifa. Nchi wanachama 14 kati ya 15 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, 4 zikiwa ni za kudumu ambazo ni Russia, China, Uingereza na Ufaransa, na zingine 10 za zamu, zilitoa wito kwa Israel mnamo Jumatano kuhitimisha vita vyake vya mauaji ya halaiki dhidi wa Palestina katika ukanda wa Gaza ambavyo vimeacha mamia kwa maelfu ya majeruhi tangu kuanza kwake mwaka 2023. Marekani, mmoja wa wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN, haikushiriki katika kura hiyo, hatua ambayo ilipigisha chini azimio hilo la Umoja wa Mataifa. Mauaji ya kikatili ya utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba mwaka 2023 yamesababisha vifo vya takribani wa Palestina zaidi ya 62,900, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Hii ni katika hali ambayo jamii ya kimataifa imeendelea kulaani jinai za Israel katika ukanda wa Gaza. Hivi karibuni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa mara nyingine tena amesisitiza ulazima wa kusitishwa mara moja kwa mapigano huko katika ukanda wa Gaza. Lakini anaonekana asiyekuwa na meno kutokana na kwamba amezungumza mara kadhaa juu ya kusitisha kwa mapigano katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, lakini kusiwe na majibu ya aina yoyote. Zaidi tu ni Marekani ambayo imekuwa ikionyesha ukubwa wake juu ya namna ya kupinga kupitia Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na kura yake ya turufu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.